Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana popote pale ulipo, popote pale ulipo, ukiwa hapa Tanzania, ukiwa nje ya Tanzania, tunakukaribisha sana sana sana, karibu sana. Usije ukasema kwamba hatuja kukaribisha, tumeukaribisha kabisa. Karibia, muda wa kujifunza na kumega mkate wa uzima. Kwa hivyo karibu sana. Bila kupoteza muda, tupige magoti tuombe kwa ajili ya kwenda kuanza vipindi vyetu rasmi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa upendo wako na rehema zako ambazo unaendelea kuzionyesha kwetu kwa kumtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu na kuachilia uzima wake kwetu kama kafara. Lakini pia sio hilo tu, hata kubaki na ubinadamu milele uliotukuzwa, yaani kuonyesha kwamba atakuwa akifanana na sisi, nasi tutakuwa karibu naye, tutakuwa naye tukishinda katika kiti chake cha enzi. Ni zawadi ya pekee sana, ni furaha ya pekee sana. Sasa tunahitaji sasa kuonyesha ni kwa namna gani kile ambacho wewe Kristo umekitoa kwetu kina faida katika maisha yetu ya kiroho hapa duniani. Zoezi la utakaso ni endelevu. Tunajifunza katika maandiko kwamba hatukusema kwamba tumefika, na katu hatuwezi kusema hivyo, bali tunakaza mwendo ili tuifikie mede ya thawabu. Asante kwa somo hili ambalo umeliandaa kupitia mtumishi wako. Somo hili likawe ni chachu ya kutufanya tupige hatua katika maisha yetu ya ukiroho. Mambo yaliyotabiriwa yanakwenda kutimia, na sasa tunahitaji kuwa karibu na wewe zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tukiamini. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi. Tumeomba na kuamini katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Karibu katika somo letu zuri ambalo nimelipatia kichwa kinasema pambano lililo karibu.
Pambano lililo karibu. Pambano lililo karibu ama pambano linalokaribia, ama kwa lugha nyingine vita inayokaribia. Hili ndio somo letu la leo, na utagundua mambo mengi sana ambayo yanakwenda kutimia. Kwa hiyo wewe kaa vizuri, kaa mkao wa kula, tujifunze. Tangu mwanzo wanasema tangu mwanzo wenyewe wa pambano kuu mbinguni, kusudi la shetani limekuwa ni kuipindua sheria ya Mungu, na hilo ndilo kusudi la shetani kwa muda mrefu. Aliingia katika uasi dhidi ya Muumba kwa nia ya kutekeleza mambo hayo, na ingawa alitupwa nje kutoka mbinguni, ameendelea na vita ile ile duniani kuwadanganya watu na hivyo kuwaongoza katika kuivunja sheria ya Mungu. Wanaivunjaje? Wengi wanasema wamefika, wengine wanasema tunaokolewa kwa neema. Kwa hiyo unaweza ukafanya dhambi ukatubu, ukafanya dhambi ukatubu, ukafanya dhambi ukatubu. Wanadamu hatuwezi kuishinda dhambi. Ndiyo injili za wachungaji wa leo wengi, sio wote, lakini wengi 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 wana injili za namna hiyo. Na huo ni mpango wa Lusifa toka mbinguni kuvuruga na kuwafanya watu wasiweze kuitii sheria ya Mungu. Anasema ndilo lengo ambalo amekuwa akitekeleza kwa muda mrefu na kwa uthabiti, iwe ni kuitekeleza kwa kuitupa kando sheria yote au kwa kukataa amri moja, hatimaye matokeo yatakuwa yale yale. Anasema anayekosea katika neno moja anaonyesha kukataa sheria yote. Mvuto wake na kielelezo chake viko upande wa adui, viko upande wa uasi, anakuwa amekosa juu ya yote. Kwa wengi wamejificha kwenye kichaka kwamba haina shida ukishika sheria ngapi ukata haina shida. Yaani wengi wamepotoka katika, yani wameona kwamba kushindwa kushika sheria moja haitakuwa na shida yoyote. Nataka nikwambie, huo ni uasi kama ulivyo uasi mwingine. Wewe, Yakobo amesema hivi, ukivunja sheria moja kati ya zile 10, wewe umekosa yote. Na ukasema kwamba wewe unashika Sabato alafu unaendelea kuzinizini na kuibaiba, wewe umekosa yote. Kwa lengo la shetani ni watu waivunje sheria ya Mungu. Katika jitihada yake ya kuchukia amri za Mungu, shetani amepotoa mafundisho ya Biblia na mafundisho potofu yameingizwa katika imani ya maelfu ya watu wanaodai kwamba wanaiamini maandiko. Pambano kuu la mwisho kati ya ukweli na uongo ni jitihada tu ya mwisho ya pambano la muda mrefu kuhusu sheria ya Mungu. Ni katika vita hiyo ambamo sasa tunaingia, vita kati ya sheria za Mungu na amri za Yehova inakuja muda sio mrefu, kati ya dini ya Biblia na dini ya hadithi za uongo na mapokeo. Mambo hayo yanakuja. Dini ya mapokeo ndiyo imesheheni leo. Lakini habari njema ni kwamba katika uongo, katika uasi, katika ufedhuli, Mungu bado ana wachache ambao ni waaminifu, nao watapeperusha bendera ya ujumbe wake, wataangazia ulimwengu, wataenda huku na huku wakisema hapana, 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 huu ndio ukweli, ufuateni. Na shetani atakosa nguvu. Pambano linalokaribia, pambano linalojia ulimwengu, pambano kubwa liko mbele yetu. Umejiandaaje mpendwa kukabiliana na pambano hilo? Nimejiandaaje mpendwa? Maana mambo mazito yanaujia ulimwengu. Cha kushangaza, watu wamelala, watu wamelala katika dhambi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 25 kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 5, anazungumzia juu ya wale wanawali wenye busara na wale wanawali wapumbavu. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza habari hizo, tujue kwamba tutasimama upande gani. Tutasimama upande gani? Katika kitabu cha The Great Controversy ukurasa wa 583, mjumbe wa Mungu anasema mambo haya, tamani niyasome. Anasema Nguvu zitakazoungana dhidi ya ile kweli na haki katika pambano hili nasema zinafanya kazi sasa. Neno takatifu la Mungu ambalo limesafiri hadi kufika kwetu kwa gharama ya mateso na damu kiasi hicho linathaminiwa kwa kiasi kidogo tu. Mjumbe wa Mungu amekuwa akizungumza mambo haya kwa huzuni kabisa, ya kwamba neno la Mungu ambalo maelfu wamegharamika, maelfu waliteswa, akina John Huss, akina Wycliffe walihangaika, walihangaika kupambana, wengine wakawa wanafanya kazi ya kutafasiri katika maandiko katika lugha mbalimbali. Lakini leo hayo maandiko yameonekana ni ya kawaida sana, yamepuuzwa sana, wachache sana ambao wanayafanyia kazi. Nataka nikwambie mpendwa, Biblia iko wazi inapoweza kufikiwa na watu wote, lakini ni wachache tu wanaoikubali kama mwongozo wa maisha. Wengi Biblia wameona kama ni kitabu kitabu tu, wengi maandiko wameona kama ni kitabu kitabu tu ambako hakana maana yoyote, ni kitabu tu ka historia, kama Marekani alivyosema ya kwamba Biblia ni imekuwa kitabu kama cha historia, eti watu wajifunze mashuleni kama kitabu cha historia. Nani aliyekuambia Biblia? Biblia imeweka mambo ya nyuma, yaliyopo na yajayo, alafu watuambia kama kitabu cha kawaida kawaida tu. Pambano linalojia ulimwengu, watu wengi wanajua, lakini wamejiandaaje? Umetafuta jitihada gani za kuishinda dhambi? Unaweza ukajua pambano linakuja, sawa, lakini unaweka jitihada gani kutumia uwezo ambao Yesu ametuachia, yani Holy Ghost, kushinda dhambi, kupata Roho Mtakatifu, kupata nguvu, kupata uwezo? Umetumia jitihada gani? Nataka nikwambie mpendwa, mambo ya kweli ya usuyo uumbaji kama yalivyoelezwa na waandishi waliovuviwa, anguko la mwanadamu, upatanisho na kudumu kwa sheria ya Mungu yanakataliwa na sehemu kubwa ya wale waitwao ya ule uitwao ulimwengu wa Kristo. Leo ulimwengu wa Kristo ukiwaambia mambo ya kafara, mambo ya upatanisho, wengi wanayapuuzia. Sheria ya Mungu wanashika 8, 2 wanaziacha, wanashika 9, 1 wanaiacha. Tunaenda wapi mpendwa? Unaelekea wapi? Anasema mjumbe wa Mungu kwamba katika Biblia wanaona kama ni uthibitisho wa talanta ya juu na elimu ya kuhoji, na wanahoji maandiko. Viongozi wa kiroho wengi wanafundisha watu wao, wanafundishaje watu wao? Wanawaambia kwamba neno la Mungu kitu gani? Na maprofesa na walimu wengi wanafundisha wanafunzi wao kwamba sheria ya Mungu imebadilishwa au kutupiliwa mbali, na wale wanaoyaona matakwa yake kuwa bado yanafaa, kwamba yanapaswa kutiiwa kama yalivyo, wanafikiriwa na wanastahili dhihaka na kudharauliwa tu. Wale ambao wanaona maandiko kwamba yako vizuri, wanatamani kuyaishi, wanadharauliwa. Wamekuwa wakidharauliwa. Wamekuwa wakidharauliwa. Kwa ni kwa namna gani tunaona makanisa mengi yani utapeli umeingia. Pambano linalojia ulimwengu. Kitu kikubwa ambacho kinakuja kujia ulimwengu kati ya makundi mawili, kundi la wanaoshika sheria ya Mungu na kundi la wanaoshika mafundisho na maagizo ya wanadamu, yani wafuasi wa shetani, wafuasi wa Lucifer. Ni rahisi kutengeneza sanamu ya mafundisho ya uongo na nadharia za uongo kama ilivyo rahisi kuchonga sanamu ya mti au jiwe kwa kuzieleza vibaya sifa za Mungu. Shetani anawashawishi watu kumfikiria katika tabia isiyo sahihi. Kwa wengi, sanamu ya falsafa imetawazwa mahali pa Yehova, wakati Mungu aliye hai kama anavyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo na katika kazi za uumbaji, anaabudiwa na wachache tu. Maelfu wanatukuza vitu vya asili kuwa Mungu, huku wakimkana Mungu wa vitu vya asili. Ingawa katika mfumo tofauti, ibada ya sanamu ipo katika ulimwengu wa Kristo leo kama ilivyokuwa miongoni mwa Israeli ya kale mnamo siku za Eliya. Mungu wa wengi wanaojidai kuwa na hekima, Mungu wa wanafalsafa, watungaji wa mashairi, wanasiasa, Waandishi wa habari, mungu wa jamii zilizotengenezwa na kunakishiwa kwa mitindo ya vyuo na vyuo vikuu vingi na hata ya baadhi ya taasisi za kithiolojia yu bora kidogo tu kuliko Baali. Kwa hiyo miungu leo inaabudiwa mingi kama Baali tu. Ibada ambazo zilikuwa zinafanywa kipindi cha Waisraeli, ibada za kuabudu masanamu, leo zimekuja sanamu za theolojia. Theolojia zimekuwa sanamu za wengi, Sanamu za falsafa zimetawazwa makanisani, Na zinaabudiwa. Kwa hiyo watu wanaabudu miungu, watu hawaabudu Mungu ambaye ameleta asili, wanaabudu asili. Nataka nikwambie mpendwa, kuna pambano linalojia ulimwengu. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Anasema hivi katika kitabu hiki cha Isaya 59 fungu lile la 14, Biblia Takatifu inasema haki inasimama mbali sana, maana kweli imeanguka katika njia kuu na unyofu hauwezi kuingia. Biblia inasema Isaya aliona haki imesimama mbali sana, ukweli umeanguka katika njia kuu. Anasema pia unyofu hauwezi kuingia. Leo ukweli hata masokoni, nenda hata kwenye wafanyabiashara, nenda ukatazame maofisini, nenda ukatazame kwa viongozi wengi hata wa kiserikali, wa kidini. Ukweli haupendwi. Ukweli haupendwi. Ukweli haupendwi. Kwa hiyo haki inasimama mbali sana. Haki haipendi, kwa sababu mtu akiongea haki, maana yake yule ambaye yuko juu, yuko katika high class, anakuwa katika hali ngumu. Ili wa high class yawe katika hali nzuri, lazima aseme po uongo. Haki inasimama mbali sana. Unapoyaona haya ujue kwamba kuna pambano linalojia ulimwengu. Na amezungumza kabisa, nabii ameweka wazi kwamba mambo ya upatanisho, mambo ya kafara yataonekana kama vile hayana maana yoyote. Utakuwa ni ulimwengu wa kuabudu nadharia, kuabudu umizimu, kuabudu mafundisho ya kisasa, mafundisho ya kithiolojia, Kuabudu mafundisho ya watu badala ya kutii neno la Mungu. Biblia katika kitabu kile cha Great Controversy, Pambano Kuu, katika ukurasa ule katika ukurasa ule wa 585, mjumbe wa Mungu anasema hivi: ingekuwa jambo linalowezekana zaidi sana kwa mataifa kuzikomesha sheria zao na kuwaruhusu watu kufanya kama wapendavyo kuliko mtawala wa malimwengu kuifuta sheria yake. Yaani mjumbe wa Mungu anauliza swali, kama sheria ya Mungu haifai, basi na hawa watu wa serikali za kitaifa waseme sheria zao hazifai, waone kwamba serikali zitaendaje. Hakuna serikali inayoenda bila sheria. Na ndiyo maana pambano linalojia ulimwengu ni kuweka kando sheria ya Mungu. Ile amri ya 4 kuiona kama vile haina maana yoyote, waweke mambo yao. Na pambano linatakapokuja kutokea, kutakuwa na makundi mawili, wale wanaomtii Mungu na wale wanaotakaomtii mpinga Kristo. Anaendelea kusema hivi, popote ambapo amri za Mungu zinakataliwa, dhambi inakoma kuonekana kama dhambi, na haki pia inaonekana kama kitu kisichotakiwa. Wale wanaokataa kujiweka chini ya serikali ya Mungu hawafai kabisa kujitawala wenyewe kupitia mafundisho yao ya kudhuru roho ya kutotii. Anasema roho ya kutotii inapandikizwa katika mioyo ya watoto na vijana ambao kwa asili hawana subira ya kuthibitiwa. Wale wanaowafundisha watu kuchukulia amri za Mungu kwa uzito mdogo wanapanda mbegu ya maasi ili kuvuna maasi. Ngoja mipaka iliyowekwa na sheria ya Mungu iondoshwe kabisa, Ili ionekane jinsi ambavyo watu hawatajali sheria za wanadamu, kwa kuwa Mungu anakataza vitendo vya udanganyifu, kutamani, kusema uongo na giriba. Watu wako tayari kuzikanyaga sheria za Mungu kama kipingamizi kwa ustawi wao na kusema uongo. Anasema kwa ustawi wao wa mambo ya ulimwengu. Lakini matokeo ya kuziacha sheria za Mungu kama kipingamizi kwa ustawi wao wa mambo ya ulimwengu, matokeo yake ni nini? Matokeo yake ya kuziacha amri hizo yangekuwa ya kiwango kile wasiotarajia. Ikiwa sheria haiwafungi watu, kungekuwa na sababu gani kuzivunja? Mali isingekuwa salama tena. Watu wangejipatia mali za jirani zao kwa nguvu, na aliye juu na aliye na nguvu kuliko wote angekuwa tajiri kuliko wote. Maisha yenyewe yasingeweza kuheshimiwa. Kiapo cha ndoa kisingeweza tena kuwa kama boma takatifu la kulinda familia. Yule ambaye angekuwa na nguvu, kama angetakiwa, angechukua mke wa jirani yake kwa mabavu. Amri ya 5 ingewekwa kando pamoja na ile amri ya 4. Watoto wasingesita kuondoa uhai wa wazazi wao. Kama kwa kufanya hivyo wangepata kile ambacho mioyo yao iliyopotoka ingetaka. Ulimwengu wa kistaarabu ungegeuka kuwa genge la majambazi na wauaji, na amani na utulivu na furaha ingetoweshwa duniani. Lakini kwa sababu malaika wanne bado wamezuia, bado kuna kahali ka usalama. Haka kahali kwa sababu Mungu ameweka mkono wake. Ngoja Mungu atoe mkono wake, utaniambia mambo haya yatatimia. Kuna pambano linalojia ulimwengu. Kuna pambano linaloujia ulimwengu. Kuna pambano linaloujia ulimwengu. Na watu wamelala, watu wako gizani, watu wamelala. Na wanapaswa kuamshwa kujua kwamba mambo yataenda kwenda kutokea, wasije wakashangaa. Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu kurasa wa 589, nataka nikunukulie hapa quotation moja inasema hivi: kwa sasa ni vigumu kubainisha mstari unaotofautisha kati ya wale wanaodai kuwa Wakristo na wale wasiomcha Mungu. Washiriki wa kanisa wanapenda mambo yale yale yanayopendwa na walimwengu. Yaani leo ukiingia kwa hasa hata wana matengenezo, hata wasabato, hata yani huwezi ukawatofautisha na ulimwengu. Yaani ule mstari huko umechorwa kutofautisha baina ya dunia na ulimwengu umebomolewa. Shetani amedhamiria kuwaunganisha pamoja katika shirika moja na kwa njia hiyo kuimarisha kazi yake kwa kuwasukuma wote katika himaya ya umizimu. Watu wa upapa wanaojivunia miujiza kama ishara ya kanisa la kweli, kwa urahisi wanadanganywa na mamlaka hii itendayo maajabu. Na Waprotestanti wakiwa wametupilia mbali ngao ya ukweli watadanganyika pia, na wameshadanganyika kama tunavyoona. Watu wa upapa, wa Protestanti na kupenda mambo ya dunia, kwa namna moja watapokea mfano wa utauwa bila kuwa na nguvu. Wengi wana mfano wa utauwa, ulokole bandia huko makanisani, misisimko bandia imeingia makanisani. Wengi hawajui kwamba kuna pambano linalojia ulimwengu, na wengine hata kama wanajua hawajajua siri ya ushindaji. Siri ya kushinda ni nini? Siri ya ukoma kutenda dhambi ni ipi? Kutambua uzito wa kafara. Kile Yesu alichokitoa kwetu ni nini? Tukitambua Yesu alichotoa kwetu ni nini, tutashinda dhambi na tutaweza kusimama katika wakati huo mgumu unaojia ulimwengu. Kwa njia ya umizimu, Shetani anaonekana kama mfadhili wa mashindano, akiponya magonjwa ya watu na kudai kuleta mfumo mpya na bora zaidi wa imani ya dini. Lakini wakati huo huo anafanya kazi kama mharibifu. Majaribu yake yanawapeleka watu wengi katika maangamivu. Ulevi huondoa busara, kufuata hisia za kujifurahisha katika tamaa, magomvi na umwagaji wa damu hufuata. Shetani anafurahia katika vita, maana vita inachochea misukumo mibaya kupita kiasi ya moyoni na kuwafagilia waathirika wake katika umilele wakiwa wamezama katika dhambi na damu.
Ni lengo lake kuyachochea mataifa kupigana vita baina yao, maana hivyo ndivyo awezavyo kupindisha mawazo ya watu kutoka katika kazi ya kujiandaa kusimama katika siku ya Bwana. Katika ajali na majanga ya baharini na nchi kavu, katika milipuko ya mioto mikubwa, katika ukali wa tufani na dhoruba na mafuriko, pepo za kisulisuli na matetemeko, shetani anatumia nguvu zake. Tunaona ule moto pale Marekani, kule pale kule Los Angeles, ulivyo namna ulivyowaka. Hayo yote ni mwanzo wa utungu. Mambo makubwa yanaenda kutokea, na wale ambao wamepuuza muda huu kutumia kujitakasa na kukoma kutenda dhambi, watajibu nini siku ya hukumu? Tutajibu nini siku ya hukumu? Mimi naye hubiri hapa nikipuuzia kutumia wajibu nilio nao kuacha dhambi na kuyaishi na kuishi maisha matakatifu, tajibu nini siku ya hukumu? Mambo haya yanaenda kutokea. Kuna dhoruba inayojia ulimwengu. Je, umejiandaaje? Je, nimejiandaaje? Umekoma kutenda dhambi? Umeishinda dhambi? Mipango uliyoipanga, mikakati uliyopanga kuacha dhambi ni ipi? Maana ili upate nguvu ya kuweza kusimama na kustahimili katika hiyo dhahama inayojia ulimwengu ni kupata Roho wa Kristo, uzima wa Kristo, kubatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni wapi umepanga mipango na familia yako? Muda huu ni muda huu wangu kujiandaa katika mambo hayo. Ujumbe wa Mungu katika kitabu cha Isaya 24, Isaya 24 fungu la 4 la 5, mjumbe wa Mungu alikuwa amenukuu kitabu hiki. Tamani nikisome ili kwamba wote tusiwe na udhuru. Anasema hivi: dunia inaomboleza, inazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Wamelivunja agano la milele. Ni Isaya 24 fungu la 4 na fungu la 5. Biblia hiyo imenukuliwa hapo ili kwamba tuweze kuona namna ambavyo watu wanavyokuwa wanapuuzia sheria ya Mungu, basi mambo ya ajabu yanaanza kutokea duniani. Tutashuhudia majanga makubwa yakitokea, tutashuhudia uchafuzi wa hali ya hewa, tutashuhudia maelfu kuangamia kwa maradhi. Maradhi yatakuwa yakitokea mara kwa mara. Mjumbe wa Mungu aliandika haya, majanga yatakuwa ya mara kwa mara na yatakuwa yenye kiasi kikubwa cha uharibifu. Tunaona Marekani namna ilivyopata hasara kubwa katika ule moto pale Los Angeles, imepata hasara ya mabilioni ya madola yameteketea, na mali ambazo zimelimbikizwa kwa muda mrefu zitakuwa ni takataka tunakoelekea huko mbele. Nataka niwaambie wapendwa, imefika wakati wa kuacha dhambi na kukoma kutenda dhambi, maana kuna mambo makubwa yanayojia ulimwengu atakapotokea. Sijui kama utasimama, kama utakuwa unaendelea kulealea dhambi. Anasema hivi katika pambano linalokaribia huko mbele, wale wanaoiheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kuwa maadui wanaopingana na sheria na utaratibu, kama watu wanaovunja mipaka ya maadili katika jamii, wakisababisha ufisadi na mfumo wa maisha usio na utaratibu, na kuziita hukumu za Mungu zishuke juu ya dunia hii. Kujizuia kwao kwa sababu ya dhamiri kutatangazwa kuwa ni kiburi, ukaidi na dharau kwa wenye mamlaka. Wale ambao watakuwa wakitii sheria ya Mungu ikiwemo Sabato wataonekana kama kana kwamba hawafai, wataonekana kama vituko. Lakini mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba simama, mtetee Mungu wakati wa shida na wakati wa raha. Anasema watakatifu wa Mungu watashtakiwa kwa kutoheshimu serikali. Wahubiri wanaokana wajibu wa watu kwa sheria ya Mungu watawahubiri mimbarani kuhusu wajibu wa kutii mamlaka za kiraia kwamba zimewekwa na Mungu. Katika kumbi za kutungia sheria na katika mahakama, wale wanaozishika amri wataelezwa vibaya na kuhukumiwa.
Maneno yao yasema yatapakwa rangi ya uongo, muonekano mbaya mno wa kutungwa utavishwa katika tabia zao. Kadiri makanisa ya Kiprotestanti yanavyokataa hoja za wazi za maandiko zinazoitetea sheria ya Mungu, watatafuta kuwanyamazisha wale ambao imani yao haiwezi kupinduliwa kwa kutumia Biblia. Ingawa wanajifanya kuwa vipofu wasione ukweli huu, hivi sasa wanaifuata njia ile itakayowapeleka katika kuwatesa wale ambao wanakataa kwa dhamiri zao kufanya kile ambacho kinafanywa na ulimwengu wa Kikristo mwingine uliobaki, na kukataa kukubali madai ya Sabato ya Kipapa. Viongozi wakuu wa kanisa na serikali wataungana pamoja ili kuhonga, kushawishi au kulazimisha watu wa tabaka zote ili wapate kuiheshimu Jumapili. Haijalishi ni Wasabato, haijalishi ni Warokole, sijui ni Waislamu, wengi watakubali. Na hata SDA hii ambayo ipo leo imeshajiandaa kukubali na wamesha saini mikataba. Wewe kama mwana matengenezo, unajiita mwana matengenezo, je, utakuwa msaliti? Je, utasimama kutetea ukweli? Na utasimamaje ukiwa unaendelea kufanya tu dhambi dhambi? Koma kutenda dhambi, hiyo ndio ajenda ya 2025. Watu wa Mungu watakiwa wakome kutenda dhambi, waishi maisha ya upendo, wanyenyekee, wamtafute Mungu, tumtafute Mungu, tuombe sana, Bwana atupatie Roho wake tuweze kuwa na nguvu ya kusimama katika dhama hiyo inayoujia ulimwengu. Anaendelea kusema mjumbe wa Bwana anaendelea kusema kwamba rushwa ya kisiasa inaharibu hali ya kupenda haki na kukubali ukweli. Na hata katika Amerika huru, yani hata katika Marekani, watawala na wajumbe wa kutunga sheria ili kujipatia kupendwa na watu watakubaliana na matakwa ya wengi ya kuhitaji sheria inayohimiza utunzaji wa Jumapili. Uhuru wa dhamiri ambao umegharimu sana watu kujitoa muhanga hautaheshimiwa tena katika vita hiyo inayokuja hivi punde. Tutaona kutimia kwa maneno ya nabii ambayo aliandika katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 17 ya kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Watu wa Mungu watachukiwa, watu wa Mungu watabezwa, watu wa Mungu watatukanwa, watu wa Mungu watapelekwa magerezani, wataonekana kama watu ambao hawafai, wataonekana kama watu ambao wanapinga sheria za nchi. Lakini maandiko yanatuambia hivi, Mtume Paulo alisema hivi ya kwamba pale ambapo sheria za Mungu zitakapobezwa na kuona vibaya, tunapaswa kwa kauli moja, kwa neno moja kusimama na kusema kwa ujasiri, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Lakini pale sheria za nchi zitakapokuwa zikiendana na taratibu za Mungu, tutapaswa kuziheshimu. Pale tu zitakapoondoa uhuru dhamiri wa kuabudu na kuona na kuionea Sabato mashaka na kuanza kutaka namna ya kuipindua, tutasema kwa sauti moja, kwa lugha moja, kwa kauli moja, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Bwana atusaidie sana katika nyakati za mwisho tunapojiandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Nipende nikwambie jambo moja. Mambo haya ambayo yanaenda kutokea ni makubwa sana na ni ya msingi sana tuyaelewe. Nunua kitabu cha Pambano Kuu kisome vizuri. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu, mjumbe wa Mungu ameandika yanayomhusu Msabato, mlokole, wote ambao wanajiita ni Wakristo wa leo wanapaswa kuyasoma na kuyafanyia kazi. Bwana akubariki, Bwana akubariki sana katika jina la mwana we mpendwa Yesu Kristo. Amen. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu kwa watu wengine katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp na katika kule Facebook. Usiache kupeleka jumbe hizi, watu wanapokuwa wakiyasoma mambo haya waweze kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Bwana atubariki sana, Bwana atubariki wote.
Bila kupoteza muda nijitambulishe kwa majina, naitwa Pastor Naeli, niko hapa tunaendelea kueneza ukweli na tuendelee kuombeana tunaposema mambo haya tuwe watu wa kuyaishi. Asante, Bwana akubariki sana. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo hili. Karibu sana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru, tunakushukuru sana kwa kuwa umetufundisha mambo makubwa yanayoujia ulimwengu. Kitu cha kupata katika masomo hili ni kwamba tunahitaji kuishinda dhambi. Tunahitaji kukua kiroho kila siku. Tunahitaji kukutafuta vile ambavyo hata hapo mwanzo tulikuwa tufanyi hivyo. Tunahitaji kutafuta uso wako zaidi, kukaribia kiti chako cha rehema, kuomba uwezo na nguvu za kutusaidia kushinda dhambi. Peke yetu hatuwezi. Tunaweza katika wewe Yesu ututiae nguvu. Tusaidie Bwana na ututie nguvu na utuwezeshe. Mimi niliyetoa somo hili kama chombo na mfuatiliaji aliyefuatilia somo hili hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Bariki wote, tubariki wote, kila mmoja kwa karama yake, kila mmoja kwa talanta yake, akaifanye kazi ya Mungu kuamsha kondoo zilizolala na nyingine kuzitoa katika upotevu. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi na unasikia maombi yetu, tajibu. Ni katika jina lako Yesu Kristo mpendwa wetu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu Mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.